E bwana da, jana kulikuwa na story kama zote kwenye mitandao ya kijamii ambazo ziliweza kutengeneza headline kama zote. Tuliweza kuona Jacqueline Wolper akivishwa pete ya uchumba, mara huku na huku tukakutana na story ambayo ilikuwa inaendelea kutengeneza headline kama zote ikimhusu Ben Pol hatimaye kufunga ndoa na Anerlisa mrembo kutoka kipande cha Kenya 254. Lakini pia huku kati tukasikia bifu la Wema Sepetu na Aunty Ezekiel ambavyo limefikia kubaya, na zote zilitrendi sana jana na zikazungumzwa kwenye peji nyingi sana, na yote yalihappen na kuwaacha watu wengi hoi bin taabani wakiendelea kudadavua na kuyachukulia kwa upana zaidi haya mambo. Mimi bwana, kwa ufupi tu nataka kukupa kila mkasa kati ya hizi zote tatu ambazo nimekutajia. Nataka nikupe briefing ya kila story, alafu wewe mdau ndo utatoa maoni yako. Kwa story ya Jacqueline Wolper, inasemekana Jacqueline Wolper, jana tuliona kwanza mapicha picha kwenye mitandao ya kijamii yakimuonesha Jacqueline Wolper na Chidi Design ambaye pia ni moja kati ya madesigners ambao wamevalisha mastaa wengi hapa kwetu kibongo bongo na wanafanya vizuri sana kwenye industry ya mavazi. Tunafahamu Jacqueline Wolper pia anajihusisha na uandaaji wa mavazi, lakini bwana, jana wawili hawa walitengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusambaa kwa clip video ambayo Chidi Mapenzi, Chidi Designs alivyomsurprise Jacqueline Wolper kwa kumvalisha pete ya uchumba na Jacqueline Wolper kumwaga machozi kama yote. La cha ajabu bwana, tayari media zilikuwa zimefika pale na wakarekodi. So watu wengi kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuona hizi clip video walikataa na kubisha, huku wengi wakisema kwamba Jacqueline Wolper na Chidi Design watakuwa na project ambayo inakuja ambayo wote watahusika, ndio maana wameamua kufanya hicho walichokifanya, na kwamba eti hakuna ndoa wala pete pale, ni tunachezewa bongo movie kama kawaida, kama dawa. Yes, haikuishia hapo tu, kuna baadhi pia wakawa wanasema Chidi Designs ameoa kabisa, na kuna baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinaendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha Chidi Design na mkewe, lakini pia na mtoto wake wa kike ambaye yupo around 3 or 2 years hivi, na watu wengi wakakoma kabisa kusema kwamba ile pete alovishwa Jacqueline Wolper ilikuwa na ukweli ndani yake. So Jacqueline Wolper alionekana kuwa very emotional, akabubujikwa machozi kama yote kwa kumshukuru Chidi Mapenzi, Chidi Designs finally kumuengage, na alitoa neno na kusema kwamba amekuwa kwenye mahusiano na Chidi kwa muda mrefu, lakini alikuwa hajaona sababu ya yeye kufanya hivyo. Lakini pia kilichokuja kuwashangaza watu ni kwamba tunafahamu Jacqueline Wolper aliwahi kuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Harmonize, na Harmonize yupo karibu sana na Chidi Designs, na of course Chidi amekuwa akimdesignia Harmonize baadhi ya nguo zake na vitu kama hizo, so wengi wakashindwa kabisa kukubali kama kweli Chidi Designs anaweza akamsaliti rafiki yake wa karibu kabisa Harmonize kwa kutoka na ex wake na issue kama hizo. So wengi kiufupi wameigomea hii pete alovalishwa Jacqueline Wolper na Chidi Design kwa kusema kwamba ni kiki na kuna project ambayo itakuja kutokana na hicho ambacho wamekifanya. Vingi sana vimezungumzwa kuhusiana na hicho, lakini ni maneno tu ya watu na ukweli wa mambo wanao wao wenyewe wahusika Chidi pamoja na Jacqueline Wolper. Tutakapopata time ya kuwapata tutaleta confirmation zaidi kama kweli ilikuwa ni kweli ama kiki. Nyingine bwana, ambayo ilikuwa ya moto sana kwenye mitandao ya kijamii na iliibuka na kutengeneza headline kama zote ni baada ya tetesi kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha Ben Pol ambaye ni msanii wa R&B hapa kwetu Bongo na anafanya vizuri sana kwenye upande huo, na of course wengi wanampenda na kumkubali sana kwa uimbaji wake, lakini wengi pia walikuwa wanadai kwamba baada ya kuingia ama kuzama penzini kwa Anerlisa kidogo mziki wake umeshuka kiwango, na hii imeanza kuwa disappoint baadhi ya mashabiki kwenye mitandao.
Ya kijamii. Lakini all in all tuliweza kuona vile ambavyo miezi kadhaa iliyopita Ben Pol alivyomvalisha pete ya thamani sana Anerlisa, pete ya mamilioni ya pesa, na watu kwenye mitandao ya kijamii wakazusha kwamba ile pete alinunua Anerlisa mwenyewe na kwa Ben Pol ili aweze kumuengage. Stori zikawa mingi sana, huku wengi wakisema Ben Pol amefata pesa kwa Anerlisa na vitu kama hizo. Of course pia baadaye zikaanza kuzuka story kwamba lile penzi lilikuwa linapumulia mashine na anytime wangeachana. Lakini pia tunakumbuka mwanzoni mwa mwezi huu wa Mei pia story zilisikika Anerlisa ni mjamzito, lakini pia hawapo vizuri kati yake yeye na Ben Pol. Story zikawa zinadai kwamba wamegombana hivi, na Anerlisa kwa kipindi hicho alikuwa anarusha mashedi kama yote kwenye mitandao ya kijamii, na hivyo kuzidi kuzifanya story za kwamba kuna ugomvi kati yao zidi kuwa kubwa. Lakini surprisingly umeweza kuona jana ukumbi ukipambwa na ikasemekana ile ni ndoa kati ya Anerlisa na Ben Pol, na inasemekana eti ndoa nzima, yani issue nzima ya ndoa imesimamiwa na familia ya kwake Anerlisa, sababu Anerlisa ni mjamzito na hawajataka Anerlisa azae mtoto before hajaingia kwenye ndoa, so that's why wameamua kurush na kusababisha ndoa kati ya Ben Pol na Anerlisa, na ndoa hii imefanyika kipande hicho hicho cha Kenya 254, tena kwa siri sana, hakukuwa na papalazi wala watia neno. Halafu imehudhuriwa na watu wachache wa karibu sana wa kwake Anerlisa na baadhi kutoka kwa upande wa kwake Ben Pol, na inasemekana hawafiki hata 50, ni wachache sana kama ushahidi tu, na sisi wadau tutaona mapicha picha baadaye. OA tunaweza kabisa tusione hata hayo mapicha picha. Story imekuwa kubwa sana kwa sababu wengi wanasema eti Ben Pol hajatoa hata shilingi 100 kwa ajili ya kuchangia katika shughuli hiyo nzito ambayo ilifanyika jana usiku. Tunasubiria mapicha picha tuweze kugundua na kudadavua zaidi kuhusiana na hii issue ambayo imetrendi sana kwa siku ya jana, ukiachana na issue ya Jacqueline Wolper kuvalishwa pete ya uchumba na Chidi Design ambaye pia ni designer wa mavazi kama Jacqueline Wolper. Yes, na ya tatu na ya moto pia ilikuwa ikimhusu Aunty Ezekiel na Wema Sepetu ambao tunafahamu wamekuwa ma BFF kwa muda mrefu sana na wameshafanya vitu vingi kwa pamoja sana sana tu, na wameshatengeneza headline kama zote. Kama mnawafuatilia vizuri, mnakumbuka hata mwishoni mwa mwaka jana kwenye birthday zao walitengeneza headline kama zote baada ya Aunty Ezekiel kumzawadia ndinga Wema Sepetu, alafu Wema Sepetu akamzawadia Aunty Ezekiel duka la viatu. Stories zimekuwa nyingi sasa hivi baada ya kusemekana kwamba ile vitu vilikuwa ni show off na mchongo mzima ulikuwa ni kwamba bwana wa Wema Sepetu ndo alihakikisha Wema Sepetu anapata ile ndinga, lakini pia alimpa Wema Sepetu pesa kwa ajili ya kufanya biashara na ikabidi waicreate ile biashara kama ya Aunty Ezekiel. Lakini Aunty Ezekiel inasemekana aliona wivu baada ya kuona Wema Sepetu nyota inang'aa hivi, na akaamua kumzunguka na kufanya figisu kwa mtu wake Wema Sepetu, na mwisho wa siku Wema Sepetu akawa ameachana na yule mtu, na yeye Aunty Ezekiel ikasemekana akabidi arithi kiti cha Wema Sepetu. Lakini Mungu si Athmani, Wema Sepetu aliweza kupata mtu mwingine akaingia kwenye mahusiano naye na mambo yake akaendelea kuwa vizuri. That's why pia kwenye moja ya interviews ambazo alifanya recently aliweka wazi kwamba hataki marafiki kwa sababu obviously wamekuaga wanamharibia hivi, na ameona bora wabaki kusalimiana, kila mtu ajue hamsini zake. Lakini bwana, pamoja na kwamba zilikuwa zinaendelea kwenye mitandao hizi story, wawili hao walikuwa wanaendelea kukomentiana, kulaikiana na kupostiana kwenye kurasa za Instagram. Baadaye bwana wamelimana block, na inasemekana aliyesababisha block litembee kwenye hizi peji mbili si mwingine bali Diana Mali, ambaye tunafahamu hapo mwanzo aliwahi kutengeneza headline kama zote baada ya kusemekana mama Wema Sepetu hataki kumuona akiwa karibu na binti yake, kile kilichokuwa kinadaiwa kwamba walikuwa wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. So obviously inasemekana kwa sasa Diana Kimali baada ya kuona kuna kiuzibe kati ya Aunty Ezekiel na Wema Sepetu, na of course yeye kwa sababu anampenda Wema Sepetu ashawahi mpaka kufikia hatua ya kumchola tattoo, akaamua kulikoleza lile bifu na kusababisha migongano ambayo wawili hawa kulimana block kwenye kurasa zao za Instagram. Vingi sana vimeendelea kusemwa na watu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hii na ukubwa wa upana wa hii, lakini still bado tunafuatilia kwenye vyanzo zaidi tuweze Kujua ni kitu gani hasa kilichotokea kikasababisha block kutembea kutoka kwa Wema Sepetu kwenda kwa Aunty Ezekiel. Of course pia hizi stories zilianza sana kipindi kile ambacho Kuki mtoto wa kwake Aunty Ezekiel alipokuwa na birthday, Wema Sepetu aliminya happy birthday, na hapo ndipo watu wakaanza kuhisi hakuna usawa kati yao. Lakini baada ya kulimana block, story nyingi sana zimeibuka na bado tunaendelea kuzifuatilia tuweze kujua kama kweli zina ukweli ndani yake ama ni za tetesi tu. Wewe kikubwa ni kusihi endelea subscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kuletewa update mara tu zitakapotufikia mezani kwetu. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.